So dakta mtazamaji, Mahakama Kuu ya Bungoma imeubatilisha uteuzi wa seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula kulingana na uamuzi uliosomwa mwendo wa mchana hii leo na jaji wa mahakama hiyo Francis Gikonyo. Alisema ushindi wake ulizongwa na usajili wa mara mbili na hata ununuzi wa kura.
Wakati huo huo, mahakama hiyo pia ilitupilia mbali kesi ya kupinga uteuzi wa Eseli Simiyu kama mbunge wa Tongaren, na huko Kisii mahakama kuu pia ikitupilia mbali kesi dhidi ya uteuzi wa mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire.
Imetolewa na jaji mkuu wa mahakama ya Bungoma Bwana Francis Gikonyo, ambapo amesema kwamba kuchaguliwa kwake Moses Wetangula kama seneta wa Bungoma kulikumbwa na matatizo mengi, huku jaji huyo akirudisha matatizo mengi kwa upande wa tume ya kusimamia uchaguzi nchini ya IEBC, na yule ambaye aliwasilisha kesi hiyo Musikari Kombo, ndiposa akachukua uamuzi huo wa kubatilisha uchaguzi wake Moses Wetangula.
That the cost to the petitioner to be paid jointly and severally by the respondents should not exceed 4 billion shillings.
Viongozi wa CORD wakiongozwa naye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na vilevile seneta wa Siaya James Orengo wamesema kwamba uchaguzi unaokuja katika kaunti ya Bungoma utakuwa ni kama awamu ya pili ya yale ambayo yalitendeka katika eneo la Makueni.
Mahakama ilianza na kesi ya Raila, baba wetu Raila, sasa wameingia kwa Weta pia. Tutakutana nao kwa debe na saa hizi mundu ni mundu. CORD iko na summit, kuna Wetangula, kuna Kalonzo na kuna Raila.
Na wamewarai wapiga kura wajitokeze kwa wingi ili wapate kumuunga mkono tena Moses Wetangula, huku wakisema kwamba nafasi yake katika CORD ni kubwa.
Sasa hapo ndio wanalenga ati sasa Wetangula ndio kiongozi wa CORD katika Senate, yeye ndio kiongozi wetu kule Senate. Kila mmoja wenu ajitayarishe kuwaibisha watu ya Jubilee na vibaraka wao.
Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.